Watu huishi katika sehemu mbalimbali za dunia huwa na utofauti katika hali yao ya kila siku ya maisha. Katika nchi mbalimbali, watu huwa na mtaji wao kila siku kwa kufanya kazi wakiamkia katika ofisi zao. Lakini hayo si kwa kila mtu. Kuna baadhi ya sehemu katika dunia, jamii mbalimbali huwa na itikadi zao za kufanya mambo. Wengine hawana mahali pa kuishi, hata miji. Maisha yao ni ya kuogofya zaidi. Mara nyingi hata vita huibuka baina yao na jamii nyingine. Leo katika makala yetu tunaangazia jamii la Mursi kutoka nchi ya ETHIOPIA, bonde la Omo au Omo Valley. Ni jamii ambalo hujulikana kwa mila zao za kupendeza tofauti na za wengine, wakiheshimu itikadi zao bila changamoto za kidijitali. Wanajulikana kwa michoro yao ya chale za moto mwilini na pia chuma zinazovaliwa midomoni na wanawake kukuza utamaduni wao, tija na urembo katika jamii hiyo. Muonekano wao wavutia watalii kutoka pembe tofauti za dunia, ikiwa yenye manufaa katika maisha yao ya kila siku. Mursi ni wakulima wa mifugo na kwa takwimu za sasa wamesalia 12,000 peke yake. Ikumbukwe kuwa ETHIOPIA ni taifa ambalo mkoloni hakulitawala, kuifanya pia kuendelea na mshikamano wao wa kila siku. Nyimbo zao za kitamaduni pia huwa na wakati wao maalum. Chuma wanazoweka mdomoni kulingana na Mursi wenyewe ni utamaduni wao, na hata wakiwa wameuvaa huwa wenye furaha. Msichana anapofikisha umri wa miaka 15 ndiyo hukatwa mdomo na kuwekwa chuma hiyo wenye ukubwa wa mpira wa mguu. Chuma hiyo huashiria kiwango cha uzao mwanamke anao. Ukubwa ulio nao ndiyo kiwango pia cha mali au ng'ombe mume ataleta kwa wazazi wa mwanamke. Katika tamaduni zao pia kuna wakati huwa na mashindano ya kuruka. Watu wengi huhudhuria, wakubwa kwa wadogo. Wanawake huonyesha upendo wao kwa warukaji wakipigwa mijeledi katika migongo yao. Ni utamaduni ambao wameufanya kwa muda mrefu sasa. Mila zao ikiwa ndiyo mwonekano wao halisi na utambulisho katika nchi ya ETHIOPIA. Ni kielelezo kwa watu wote kukuza mila zao, maana mwacha mila ni mtumwa. Imekuwa ni makala ya jamii ya Mursi kutoka bonde la Omo, nchi ya ETHIOPIA. Ni Obarasa Ignatius.